And I.
Yes, what's so good mtazamaji wa African Eye TV, mimi naitwa Codex mtu makini, as usual ndo yule jamaa wako ambaye most of the time nakuwa mbele ya kipaza. Si ndo wale watu ambao tunatoa michongo bana. Kitu yetu ambayo inaitwa Get Cash, tunapita mitaani kila siku, tuna supply pesa. Lengo ni moja tu, si tunasaidiana bana. Maisha siku zote sikusaidiana eh. Sasa leo tuko na mtu muhimu sana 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 kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Nataka kumfahamu ni nani? Mastori kibao tende ku come through na tutacheza naye Get Cash kidogo naye apate mchongo. Get Cash ni mchongo tayari, ukinicheki mkononi niko na vibunda vyangu kadhaa. Leo niko na kama 500,000 hivi mkononi, mashuka matano ya Kimasai. Anaenda kucheza nayo nani? Get ready.
Get Cash ni mchongo, na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Okay. Kwanza kitu cha kwanza nimependa jina. Yaani kama EP yangu Me Myself and I, jina linabeba kila kitu. So African Eye ni bonge moja la jina. So yani congratulations kwa mtu ambaye alibuni hichi kitu.
Bana, kama tayari nimekwisha kukuintroduce, leo tuko na mtu muhimu sana tena sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Niko na Foby. Mzee, inakuaje?
Kama kawa.
Kwa vizuri?
Shwari kabisa.
Bana, hii spirit yako ambayo kunayo mzee wangu, kwanza haulali. Congratulations kwa hiyo. Ndio kitu ambacho naijua kutoka kwa Foby.
Nashukuru sana ndugu yangu. Yeah.
Hii spirit inatokana na nini mzee wangu?
Ni kuelewa tu life inategemea na inspiration au uliishije maisha yako, umepitia kwenye hali gani, umeelewa, ndo unaweza kuwa design ya mtu kama mimi, lakini kama ukupitia vitu fulani huwezi kuwa kama mimi. Yeah.
By the way, hongera tena mzee wangu kwa bonge moja la EP, Me, Myself and I. Hebu tia neno kidogo kuhusiana na EP mzee wangu.
Namshukuru Mungu, EP yangu kwanza imekuwa ya tofauti sana. Imekuwa ya tofauti kuanzia jina mpaka mlolongo wa kazi mle ndani kwenye Me Myself and I, umenielewa? Jina lenyewe Me Myself and I, lakini pia zile EP mlolongo wake ni kwamba kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ya tano unaweza ukatengeneza movie. Though hii inatoa exclusive kwenu kwamba kuna watu wa movie wengi walinifuata baada ya kusikia ile story ya EP yangu kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ya tano, wakaniambia bana, tunaweza kutengeneza movie, a short film ambayo inaweza kuwa na dakika 30 au 25 na ukapata pesa nyingi sana kwa sababu storyline yake ni kali. Kwa hiyo ni exclusive tu kwenu. Kinaweza kutokea kitu chochote, ikatokea movie, short film ambayo inaitwa Me Myself and I kwa sababu ni story kubwa sana. Kwa hiyo Mungu mwema. Yeah.
Nikiangalia video ya muda, kuna kitu kingine pia na discover kipaji kingine cha Foby. Mzee mule ndani umeigiza. Tutegemee kukuona huko mzee wangu, au watu ambao wamekuwa approach kwamba ufanye nao kazi Bongo Movie, tukuone kama main character au itakuwaje hiyo mzee wangu?
Tusubiri, sijajua wao wamepangilia kitu gani. Na exclusive nyingine sio wao tu wa Bongo Movie, kuna watu wengine wanachuo Dodoma kutokana na ngoma ya muda, wameandika script pia wao wanataka kushuti movie yao wao. So mi sitokuwa character yeyote kwenye hiyo movie na niliwa bless. Walinitumia tu script yao ndefu, nikawaambia kitu kikubwa, endeleeni kufanya. So kuna kitu nakiona. So kipaji changu kingine ulichokiona kwenye muda cha kuigiza, ukiwa mwanamuziki natakiwa ujue kuigiza kwa sababu una shoot pia. Umenielewa? Ukiwa mwanamuziki afu hujui kuigiza ni kitu kingine tofauti. So mimi nakumbuka 2016 niliwahi kufatwa na mabrother wakubwa tu wakina brother Dude. Yeah, walitaka kushuti video yangu, kushuti movie inayohusiana na ngoma yangu ya Star. So utaona kuwa ngoma zangu zinaendana na watu wa movie, yani zinafikirika na zinasaidia kwenye jamii. Kwa hiyo ndio maana watu kama wanataka kutumia kwenye movie pia kuendelea kuelimisha kupitia picha wanazoziona. Kwa hiyo naweza kusema uigizaji upo.
Very true. Foby, imekuwa kama trending tab sasa hivi. EP, EP. Lakini kila nikifanya research yangu kila mtu ana jibu lake kuhusiana na EP maana yake ni nini. Kuna mtu aliniambia kwamba EP ni zile ngoma ambazo zimebakia kwenye album ili mashabiki wazisikilize kwa wanazitia kwenye mfumo EP. Wengine wanasema EP ni maandalizi ya album. Kila mtu na jibu lake.
Foby, EP ni maana kwako ina maana gani?
EP ni kama mazoezi kwangu mimi. Ni mazoezi ya album. Kitu chochote unachokifanya, unachotaka kukifanya kikubwa, lazima ufanye majaribio. Na ndo EP maana yake extended playlist, ambayo unaweza kweli kuwa na mkusanyiko wa albamu umeshatengeneza, nyimbo zinazosalia unazitengenezea, au mwenyewe unaamua kwamba ngoja niachie EP ili nione mwendo wake upoje, alafu niachie album. Umenielewa? Kwa hiyo EP ni maandalizi yoyote ya kitu kikubwa ambacho unataka kukifanya kwenye industry. Yeah.
Nitakuwa wakati tunaandaa maswali ya kuja kukuuliza, tulitoa nafasi pia kwa watu kwamba nao waulize maswali yao. Kuna mtu akanicheka akaniambia, Codex, utamwambia Foby, utamuuliza hili swali kwamba jamaa anaonekana kama kuna kaubinafsi fulani hivi, haamini kwenye kushirikiana ama ni aje mzee wangu?
Hilo swali nalipata sana. Mimi pia huwa najiuliza kama wao wanavyouliza. Mimi ni mtu ambaye nawachekigi sana watu bana, tufanye hiyo collabo, ngoma hiyo hapo tufanye. Tunaweza tukawa tunakubaliana fresh, lakini nikimtumia ngoma harudi tena. Sasa nitafanyeje? Naamua kufumua mwenyewe, na mara zote mimi mwenyewe mnajua mimi ni mwandishi mzuri, na ngoma zote hata nikikutumia jua kuwa kuna verse ambayo ipo nimeitoa ndo nimekutumia wewe. So ukizingua au ukinicheleweshea muda wangu, mimi naiachia tu ngoma. So na mfano wa ngoma nyingi sana ambazo nimeziachia ambazo niko single, niko peke yangu, solo artist, lakini ni ngoma ambazo zilikuwa natakiwa ziwe collaboration, umenielewa? Hata sasa hivi huu mwaka niliamua uwe wa collaboration kiukweli. Kuna collab tayari ishafanyika, nafikiri hii exclusive tena kwenu.
Okay.
Nafikiri nitaiachia next week au wiki hii, Mungu akipenda. Lakini pia
Unaweza kutudokeza umepiga na nani mzee?
Hapana. Mimi sasa tatizo langu mimi bana ndo hilo, sio mtu yule ambaye siongezi sifuri, sio mtu ambaye napenda hivyo, yani kuongelea vitu vingi, napenda watu wastukie tu wanapata surprise. Yeah, napenda sana kuwa surprise watu, lakini wategemee hiyo collab. Na mwaka huu nimepanga wa collaboration nyingi, lakini wabongo wa sijajuaga kuna tatizo gani. Sijui ni uoga au ni nini, sijajua, lakini mimi nawacheki sana watu kwa ajili ya collaboration. Kwa hiyo nikionaga mtu anachelewa basi naua mwenyewe.
Inawezekana pia wanakuogopa Foby.
Inawezekana pia kwa sababu mimi uandishi wangu sio kawaida. Ukifanya kazi na mimi inabidi uwe kweli mtu yani. Yeah.
Okay. Let's back to the personal life mzee wangu. Napita sana kwenye page yako ya Instagram pale, hufichi mzee wangu. Uko zako kwenye deep penzi fulani hivi na mwanadada fulani mwenyewe unavyosemaga. Hivi inakuwa kiasi gani umeposti picha pale, anakuja mtu kwenye comment section pale anaandika kwamba Foby, hicho kibibi, hebu acha hizo mambo ba. Ina sound kitu gani kwenye akili yako mzee wangu?
Na i sound kitu kwa sababu unajua mpaka unavyoamua kuwa na mtu au kuposti kitu tayari ushajiridhisha mwenyewe. Si unanielewa? So hata hichi kitu napenda sana kuwafundisha watu, na ndio kitu ambacho mimi nimejiwekea kwenye muziki wangu, kitu kitawasaidia sana. Usifanye kitu kwa ajili ya mtu, fanya kwa ajili yako. Lakini pia umeona kwa mfano kwenye music. Mimi sasa hivi nisipopigwa radio au mtu asiponiongelea nikifanya kitu kikubwa, silaumu, kwa sababu nimejiwekea kwamba kuna kitu nimejipandikizia na namshukuru Mungu mbegu imeota na imeshaanza kuchanua, kwamba muziki naofanya ni kipaji changu mwenyewe. Na Instagram na YouTube na kila sehemu ambazo naweza kuweka ngoma zangu. So nikiachia muziki, kama wewe hutoposti, nikiposti mimi mwenyewe kwenye peji yangu ndo tayari cha kwangu kile. So sitaki kulaumiana na mtu yoyote kwamba apigi ngoma zangu, sijui afanye nini, utagombana na watu wengi sana. Lakini ukichukulia kwamba muziki ndo maisha yangu mimi, nikiposti kwenye Insta yangu na enjoy mimi mwenyewe nikijiona, nikiposti kwenye YouTube yangu na enjoy mimi mwenyewe nikijiona. Kama kuna mtu ataposti, hiyo ni extra thing ambayo inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukijiwekea hivyo ugombani na watu. Ndio maana ukuti mimi nagombana na watu na enjoy tu, yeah.
Inawezekana Foby na masharti magumu sana ukitaka kufanya naye kazi as a management, kwa sababu ni muda mrefu sana mzee wangu umesimama peke yako.
Yeah, kweli hiyo kweli. Mimi nataka kuwa inspiration na sitaki kuharibu ndoto yangu. Mara nyingi sana nilikuwa najaribu kutaka kuharibu ndoto yangu wakati management nyingi zinanifuata. Management ya mimi zinapenda mtu ambaye anajua kuimba, anajua kuandika. Mimi na vitu vyote kwenye game. Lakini imagine sina management. Ni kwa sababu nilianza kusoma mchezo wakati niko nje ya muziki, na nilivyoingia nikaona pia kuna mifano mingi sana ya wasanii wakali ambao wanaingia kwenye management wakitoka.
Hakuna lao. Na mara nyingi Bongo jinsi palivyo, ukiingia kwenye management vizuri unatoka vibaya. Yani wachache sana ambao wanatoka kwenye management zao alafu wakasimama tena kama walivyokuwa wamesimama mwanzo. Umenielewa? Mimi sipendi vitokee vitu kama hivyo, lakini sababu nyingine hiyo nilokuambia mwanzo, kuwa nataka kuwa inspiration, kuwaaminisha watu kuwa unaweza kuwa sehemu yoyote ambayo unaihitaji kama ukiwa na malengo yako. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napambana sana, nataka kuwa inspiration. Sitaki hiyo mtu aseme sijatoboa kwa sababu sina management, mimi sifanyi nini kwa sababu sina management. No, be you, fanya wewe kwanza kwenye kitu chako. Ukiona kuna point unaenda unataka kufail, unaweza kufanya kitu. So mimi nishawahi kutaka kufail mara nyingi sana, lakini namshukuru Mungu nilikuwa nasali na ananibariki na vitu vyangu saizi vinaenda vizuri. Kwa hiyo kuna siku watu watakuja kuelewa. Hata kitabu nitakuja kukitoa cha maisha yangu, kwa sababu si kitu kidogo. Kuanzia mwaka 2016 nimetoka bila management na mpaka leo hii niko hapa. Snoret Moss.
Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Usichokifahamu kuhusiana na Foby, mtazamaji wangu, kama asingekuwa mwanamuziki basi angekuwa mchezaji mnoma kinoma noma.
Niache mpira wangu ndani.
Mtu wa boli.
Kuna jezi hapo za Bongo Flava, kuna mipira ndani mle.
Na unasumbuaga sana mzee wangu leo.
Piga hat-trick juzi tu hapo nimepata na mpira mzuri.
So mzee wangu, kuna nataka kufahamu ratiba yako, routine yako imekaaje mzee wangu kuhusiana na mpira kidogo.
Muona kama hivi jua likizama mimi unanikuta niko mazoezini. Nacheza mpira. Na kitu ambacho mimi kinanisaidia, watu wengi huwa wananiuliza, unafanya wapi mazoezi ya kuimba? Mimi sijawahi kufanya mazoezi ya kuimba hata siku moja. Yaani sijawahi enda sehemu nikaanza mama, sijawahi. Yaani ni mpira ndo unanisaidia kwa sababu kule kukimbia tayari kuna joto moja kali sana linakwaruza kwenye koo na linapita na pumzi, unakuwa fresh kabisa. Mazoezi yote ya muziki yanapatikana pale kwenye mpira. Kwa hiyo hicho ni kitu kinanisaidia sana. Ndio maana ukuti mimi sauti yangu sijui inafanyeje. Yaani niko vile vile. Kwa hiyo naupenda sana mpira sana.
Kila nikipiga story na artist ambaye anaandika nyimbo, anajaribu kuandikia wasanii wenzake, waga ananiambia kwamba hii kitu imenikata, sasa hivi sitaki kufanya tena. Na kuna mbanga zilitokea katikati hapa kati ya Foby na mwanadada fulani hivi, vitu havikuwa sawa, kwamba maneno yalikuwa ni mengi sana. Sasa hivi msimamo wa Foby ukoje kuhusiana na kumwandikia mtu nyimbo?
Nafikiri watu wote saizi wamenielewa mimi na wamekuwa inspired na mimi. Mimi nilikuwa nawaambia kuwa mwanzoni nilikuwa nafanya ili kupata fame ile. Umenielewa, ili nipate tu jina, nipate nini, lakini nayo sikupata. Sikupata pesa, sikupata hiyo credit. Umenielewa? Kwa hiyo nikaamua kustop, nikasema hakuna faida. Ngoja tu niwaandikie watu wengine ambao wananicheki, watu wana asili ya Tanzania lakini wanaishi Amerika, wanaishi wapi nje huko. Hata nikikuandikia hapa jina Amerika au nikupe mifano ya au wasanii utaona, yani nikikuandikia hapa Amerika unaweza kuzihesabu hao wote ni wasanii. Umenielewa? Naongea nao kuhusu muziki. Umenielewa bana, nakuandikia sijui nini bana, sample ya beat, umenielewa? Hawa ndo nafanya nao zaidi kazi sasa hivi, kwa sababu ukimwambia bana ni $1,000 wimbo mmoja, mtu anakulipa moja kwa moja. Hakuna hata ile kwamba sijui nini nini, hakuna. Umenielewa? Kwa hiyo hawa ndo watu mimi nimeamua kufanya nao kazi kuliko kufanya kazi na watu ambao haupati pesa, haupati credit na baadaye mwisho wa siku unadharaulika. Kwa hiyo niliamua kustop, lakini kuna mikataba. Ile mikataba hakuna mtu anataka kusaini. Kwa hiyo nikaona kama hamtaki kusaini mikataba basi ninaachana nao. Kwa hiyo nawaandikia zaidi watu wa nje siku hizi.
Kwa sasa hivi mtu akitaka kupata mwandiko wa Foby anadai kama kibunda cha shilingi ngapi?
Kwenye mkataba ipo, mtu aje tu kwenye mkataba akihitaji nitamwekea mkataba. Upcoming artist wana bei yao, ni maelewano tu. Naelewana nao kwa sababu wao wanakuwa hawajiwezi. Wachache sana upcoming artist wana management. So kama una management kuna mkataba wake, kama huna management kuna mkataba wake. Iko hivyo. Yeah.
Foby ni msanii ambaye anasikilizika sana mtaani. Ukweli ni hivyo na utabaki kuwa hivyo. So Hivi ukija na kauli mtu anakwambia kwamba Foby ni underrated artist, hii unaichukuliaje mzee wangu?
Inawezekana kwa sababu unajua watu wengi sana, lakini mi huwa kuna vitu vingi sana huwa najiuliza, lakini wengi huwa wanasema mi ni underrated artist. Nafikiri hiyo ndo sasa hivi inaanza kufutika, umenielewa? Lakini nafikiri one year back ilikuwa hivyo, ilikuwa underrated artist, yani msanii ambaye unatoa magoma makali na nini, lakini si mtu ambaye unaweza kuzungumziwa sana kama wanavyozungumziwa watu ambao ndo sisi huwa ndo tunawatengeneza studio na si unanielewa? Kwa hiyo yeah, ni kweli hilo jina lilikuwepo sana, lakini mimi naendelea kupambana kulifuta hiyo underrated artist. Naendelea kulifuta na watu wanaona sasa hivi kazi zinaenda na nini, lakini bado yani bado kuna vitu inabidi vifanyike kutokana na hadhi ambayo ya kazi tunazozifanya.
Okay.
Yeah, kabisa.
Sawa sawa mzee wangu. Sasa hivi unaenda kama nani vile mtu wa mwanamke mmoja mzee wangu.
Hiyo iko wazi.
Yeah.
Miro yangu inakuwaga na mtu mmoja tu.
Yeah.
Nikiwa na mtu mmoja basi huyo huyo anatosha. Afu asikwambie mtu, hakuna raha kama kuwa na mtu mmoja tu moyoni.
Yeah.
Hausumbuki, yani kuna raha fulani unaipata.
Yeah.
Yeah.
Kuna raha fulani unaipata. Hayo maneno ya mwanangu Foby yani. Kwa hiyo naye next time hata mwanangu nyuma ya kamera hapo jitahidi basi kuwa na mtu mmoja. So tunaingia kwenye kipengele sasa cha Get Cash. Kama kawaida niko na mashuko ya kutosha hapa, nipo kama na 500,000 hivi mkononi mwangu. Leo nacheza na Foby akipatia kuvunja nusu kwa nusu anadaka 20% ambayo ni kama 50 hivi, anakwenda kujaza mkebe mafuta huo, alafu maisha yanaendelea.
Yeah, kweli.
Foby, sasa mzee wangu, mzigo huu hapa,
Ah, bana.
Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
mzigo huu hapa.
Da.
Yeah, mzee wangu
Si sema nitaweza.
mtu wa Mungu sana, unasali sana, unaweza ukasirikisha imani pia vitu vya imani pia hivi.
Mimi nasali sana. Sema Mungu kwenye hiyo akusali. Mungu ana kazi nyingi sana.
Mungu ni mwema kila wakati, kila sehemu.
Yeah.
Mzee wangu, mzigo huu hapa.
Kwa hiyo nikate nusu yani.
Sasa kamata kwanza mzigo.
Kipindi umeishika wewe, si ndio?
Ehe, kamata. Yeah, like this one. Alafu tunaangalia juu huku tumefumba macho mzee wangu.
Aha. Aha, kama hivi yani.
Yeah, kama hivyo yani.
Ngoja nifanye hivi basi ili muone kabisa kwa nimefumba macho.
Yeah, you can do that.
Aha.
Tunaangalia juu. Alafu mzigo sasa huu si umeushika hivi, umege mkono huku ibaki nusu na huku ibaki nusu mzee wangu.
Ni ukate. Mungu nisaidie. Udadeki walai.
Okay, tunaenda 1, 2, 3, pachua.
Ah, Mungu wangu.
Okay, okay.
Kweli. Ah, udadeki walai. Ah, mbona kama hii imezidi?
Kuna haja ya kuhesabu mzee wangu?
Mbona kama hii imezidi bana?
Kuna haja ya kuhesabu?
Ah, hii imezidi bana. Ah, hii imezidi.
Hii sio nusu mzee wangu. Hii sio nusu mzee wangu.
Bana, mbona kama nusu?
Hapana.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ehe.
Da. Imezidi 20,000 tu maskini ya Mungu.
For the first time ndani ya Get Cash, for the first time haijawahi kutokea, kwa heshima yake na kwa umuhimu wake. Naomba nimpe nafasi ya pili.
Da. Nipe bana. Da.
Yeah, mzee wangu.
Hauwezi kuzichanga kama karata kwanza.
Kuzichake kwanza. Ehe. Haya.
Ah, sema unaweza kushangaa ile nimefeli 20,000.
Ehe.
Hii nikafeli hata
Hiyo ukapotea kabisa. Ngoja tuone. Let's see. Let's see. Haya.
nenda juu sio?
Ehe.
Hii karata hii.
Okay. 1, 2, 3, pachua.
Tu.
Okay.
Udadeki hii sawa.
Okay.
Ah.
Okay. Let's count. Let's count.
Bana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Boya vile vile. Vile vile.
Eh? Bado mashuka kadhaa tu. Umesanda mzee wangu.
Nimesanda sasa nitafanyeje? Sina jinsi.
Basi
50.
bwana, leo tumemtimbia Foby, ameshindwa kabisa kuvunja.
No. 20 tu ndio inanifanyia.
20 mzee wangu imekufelisha.
20 tu afu mara mbili zote.
Aya.
Sema
Okay, sawa mzee wangu. Mimi nataka utoe comment kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekifanya mzee wangu.
kwanza mimi tangu nianze muziki ni miaka karibu 5 sasa hivi. Sijawahi kukutana na interview ya design hii. Umenielewa? Yaani challenge kama hizi sijawahi kukutana nazo. Yaani nakutanaga na vitu lakini sio challenge kama hizi. Na hii issue itaenda viral sana, niamini mimi. Mimi leo naongea hapa. Nilianza kuota meno juu. Itaenda viral sana. Kila mtu atakuwa anapiga simu. Napenda jinsi ya uulizaji maswali, mpangilio, umenielewa? Yaani kila kitu kipo perfect. Umenielewa? Noma sana mzee wangu, noma sana. Hongereni sana.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Mimi na bless jambo.
Bwana bless up sana. African Eye tumepata blessing kutoka kwa mkali Foby. Nasisitiza tena kutoka kwa mkali Foby, mtu muhimu sana, tumepata blessing zake. Mungu ni mwema, mimi kuanzia sasa hivi sina la ziada. Presenter wako nenda kama Codex mtu makini. Tumepiga mastori mengi sana, tumechangamsha akili na Get Cash na mwanangu Foby. Next time tutakuwa kwa nani? Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunaenda kama African Eye, Instagram African Eye. Ukiingia pale YouTube pia unaweza kuandika hivyo na kuangalia show zetu zote ambazo tumezifanya toka siku ya kwanza, na unaweza ukadondosha comment yako kwenye comment section. Uko sehemu gani? Unataka tukutimbie sehemu gani uje kucheza Get Cash? Si tunakuja, yani si tunakuja kokote kule ambapo unahitaji. Kwa leo sina la ziada, till next time, bless up.
Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.